Wanyama na mkaaji wa hapa Siwa, na huyu ni ndugu yangu Timo. Tulikuja mwendo wa saa 1, tunaambiwa marehemu, tunaambiwa amekufa. Chanzo kilikuwa ni mambo ya shamba, kuuliza balance yake.
Marehemu anaitwa nani?
Anaitwa Timo. Timo Tuanjala. Wakati alikufa hapa saa 1 hivi tunasikia ndugu yake anaenda kutuletea hapa pick up ichukue mwili ende na yeye. Ilikuwa mwendo wa saa 1 tulikikuwa hapa. Wakati tulikuwa hapa, polisi akaingia hapa akasema mwili usifai iende, gari karudishwa. Mwili kakaa hapa mpaka saa 5.
Ilikuwa siku gani hiyo?
Ilikuwa Jumatatu, Jumanne. Ilikuwa Jumatatu. Aliuawa Jumapili usiku. Na wakaletwa wakatupa hapa kwake.
Wakasha mattress.
Na wakawasha hii mattress wakasema amechomeka. Sasa na mwili kukwako na kitu yoyote atinionyesha alama ya kuchomeka. Na kienda na yeye kienda mpaka kwa polisi huko, polisi wakamwambia, wakamrudisha, wakasema mtu tuchukui mwili. Tumeshindikana kuzika hii mwili, tunataka ukweli, jamaa hajafanyiwa postmortem na wanataka wazike. Sasa tungependa serikali tusaidie mwili, turudishe mochari wafanye postmortem.
Kwa majina naitwa William Otieno ama unaweza niita Otile.
Otile.
Hiyo ndio jina ya Mbogi. Mbogi yetu ya huyu kijana.
Shauri yako.
Kitu ya kwanza naanza kusema hivi.
Tulia kwanza.
Ndugu yake huyu marehemu alikuja bezi yetu. Pale tunakaaga bezi yetu.
Yeah.
Shauri yako Gaza. Akakuja kununua watu wangapi? Wa vijana wetu wenyewe wakakataa. Akaenda akachukua different people from our group. Akawaenda akawachukua, akakuja wakamchukua hapa kwa landi, wakaenda na yeye wakamuua.
Shilingi 400.
Umeona? Kwa shilingi mia ngapi?
400.
400. Kwa shilingi 400.
400.
After ndugu yetu kukufa, alitolewa hapa.
400.
Before hata atolewe, ndugu yake alikuwa ashaita pick up, private pick up, imbebe imtoe hapa impeleke wapi? Impeleke mochari. Ndio tukaita maskari. Maskari wakabeba ndugu yetu wakampeleka. After hapo ndugu yetu huyu alitoka hapa akaenda akaripoti wrong statement ya ndugu yetu ya kifo ya ndugu yetu. Alienda akaripoti kwamba ndugu yetu alijichomea kwa nyumba akakufa. Of which ni uongo, si ni uongo? Uongo. Kijana yetu alichukuliwa hapa akaenda akauawa.
Jina anaitwa Honorable Yusuf Leo Wanyama.
Si ndio?
Mimi ni mkaaji wa Kanduyi constituency, na ukisikiza kaa kiongozi, vijana wanataka haki yao, lazima usimame nao wapate haki.
Amen.
Na vijana
Amen.
Acha kunisukuma.
walinitafuta wakati kijana atolewe
Alikuwa atolewe mochari.
Sawa.
mochari.
Acha kunisukuma.
Mimi chenye nilifanya, nilienda mochari nikawasaidia ili wapate mwili.
Niweke. Niweke. Chapa hapo.
Na sikuwa nimejua utaratibu ya nyumbani wamechukua hatua gani.
Wallahi.
So venye mimi nilienda huko nikauliza tena ni mochari amefanyiwa postmortem, wakaniambia bado. Ati walisema tu hivyo tu.
Jomba.
So mimi nikamwambia ni sawa, wasaidie hiyo mwili yao. Na vijana venye wamefika nyumbani wamesema wanataka haki. Na mimi nikajiuliza swali, kama wewe ni mzazi wa marehemu, mbona usihusike katika hospitali ili kijana afanyiwe postmortem ili vijana.